Kifo cha ghafla, mtoto asubuhi umeongea naye, kaenda shule, karudi jioni anacheza na wenzake, katoka, kavuka barabara, kaenda dukani kanunua pipi, anarudi anakutana na mauti. Kwa hiyo ni siwezi kusahau. Hakuna binadamu anayepanga kwamba nimechoka kuishi. Siku ikifika imefika, na anayepanga ni Mungu. Kwa hiyo tujifunze kupokea, afu vile vile katika misiba huwaga kuna vitu vingi sana vinaongelewa.
Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Mbele yako tuna moja kati ya dada zetu wengi wazuri, wenye mvuto, wapambanaji, lakini wanaotambua nini wanachokifanya. Kitu gani kimetukutanisha naye leo? Utajifunza naamini na kupata mambo mengi sana kutoka kwake, kutokana na maisha yake aliyoyapitia na hapa alipo sasa. Anafanya nini? Anajihusisha na nini? Kitu gani kimetutoa kutoka makao makuu ya Hatua TV Tabata, Dar es Salaam mpaka Mbeya, The Green City, kukutana na dada yetu hapa na kusihi ambatana nami mwanzo mpaka mwisho kujua ni kipi kilichotusafirisha kilomita nyingi zaidi kuja kuzungumza na dada yetu. Kabla ya kwenda kuzungumza naye, nataka nikukumbushe tu kwamba katika maisha kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanajitokeza, na mambo hayo yanaweza kana yanatuvunja moyo, yanatuumiza, lakini si sababu ya kuacha kabisa kile tunachokiamini. Huyu ni moja kati ya watu ambao wamepitia changamoto nyingi za kumkatisha tamaa, kumvunja moyo, lakini bado hakuacha kufanya kile anachokifanya. Anaitwa nani? Anatokea wapi? Hayo yote utayafahamu. Usisahau kusubscribe, lakini pia ungana nami katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook page yetu kwa jina la Hatua TV. Dada yangu mzuri, mambo vipi?
Safi kaka, habari?
Njema, kwema?
Kwema kabisa, za majukumu.
Mungu mwema, namshukuru si jambo. Nashukuru nimefika salama, naamini uko salama pia.
Niko salama kabisa.
Okay, mtazamaji wangu anaweza akawiwa kufahamu kwamba huyu dada mstaarabu mwenye sauti nzuri, mweupe mwenye mvuto wake anaitwa nani?
Asante. Kwa majina mimi naitwa Grace Ephraim Mwakasumbula, ni mzaliwa wa Kyela, wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, kijijini Kisale.
Okay.
Yes.
So wewe ni picha halisi ya Mnyakyusa.
Mnyakyusa asilia kabisa.
Hivi sifa kubwa ya dada wa Kinyakyusa hasa Kyela ni ipi?
Wadada wa Kinyakyusa wa Kyela, sifa yao kubwa ni kujipenda, alafu ni wakarimu pia.
Okay. Lakini nasikiaga wana majungu sana, wanasema sana watu.
Mnyakyusa anakupasukia hapo hapo, hakuteti.
Anakuvunja.
Yani hapo hapo.
Okay. Sawa, dada G, dada Grace. Naamini haikuwa rahisi kuwa hapo ulipo sasa. Kuna mengi sana ambayo amepita kwenye maisha yako. Hebu jaribu kutupitisha kwa historia kidogo sana. Umezaliwa Kyela ndio, labda kama kuna elimu kidogo mpaka tulipofika, kwa ufupi sana.
Asante. Ni Kyela ni kwetu. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam ila. Ndio nilipozaliwa, isipokuwa baadaye babangu akahamia Kyela. Kwa hiyo akahamia Mbeya I mean. Babangu mimi alikuwa katibu wa hospitali ya rufaa Mbeya Ephraim Mwakasumbula. Na elimu yangu mimi nimesoma hadi form 4. Baada ya form 4 nikasoma kompyuta kidogo. Nikasoma kompyuta, lakini unajua wanawake tena nikawa nimekimbilia ndoa.
Okay. Patamu hapo. Kwa ukiwa chuo, mbali na ujuzi wa kompyuta, moja ya cheti ulichoondoka nacho ni ndoa.
Yes. Ndo cheti kikubwa zaidi.
Ulichokipata.
Ndio nilichokipata.
Mzee Mwaka Sungura, yes?
Mwakasumbula.
Mwakasumbula alipokeaje hili kuona amempeleka mtoto shule lakini alichokivuna ni ndoa?
Hakuwa na jinsi kwa sababu ilishatokea, na mimi babangu alikuwa ni mtu mwenye imani sana sana.
Okay.
Kwa hiyo kwanza hakupenda malumbano, kilichotokea alikipokea.
Okay. Kilichotuingiza kwenye ndoa ulikuwa ni upendo na maamuzi yetu wenyewe, au ndo tulishacheza ujauzito ukatufanya tuishi pamoja na yule ambaye tuliamua kuishi naye kwa wakati huo?
Mwanaume mimi ambaye nilikuwa, yani mwanaume ambaye nilibeba ujauzito, of course nilibeba ujauzito nikiwa nyumbani, lakini ni mwanaume ambaye nilipendana naye tangu niko shule. Mimi naingia shule form 1, yeye yuko form 4.
Nasema wale wanawakaribisha form nyoya nyie nyie.
Ndio hivyo. Kwa hiyo nimesoma naye shule moja. Kwa hiyo haikuwa kwamba tulikurupuka, hapana.
Okay. Sawa sawa. Vipi bado tupo naye mpaka sasa?
Yupo, japo tuko mbalimbali, yupo, ana maisha yake na maisha yangu.
Mlianza maisha pamoja. Kwa nini ana maisha yake una maisha yako?
Kawaida tu, si unajua ya dunia mengi kakangu. Ya duniani mengi. Kwa hiyo hivyo nimebahatika kupata na watoto wanne. Lakini nielewe tu hivyo.
Ibaki hapo, hiyo inaweza ikawa ni siri yako binafsi. Nimependa kitu kimoja, mtu akikutazama na taarifa uliotupa, umefanikiwa kupata watoto wanne, anaweza akakataa. Nini siri ya kukufanya uonekane forever young na tayari tumeshaleta viumbe wengine wanne duniani?
Yaani kiukweli unavyoongea, mimi mtu nikimwambia na watoto wanne, haamini, anajua na watoto wawili, lakini mi nadhani ni neema tu ya Mungu. Kwa hivi nilivyo, ni neema tu ya Mungu, hakuna chochote. Yes.
Au ndo tunarudi pale pale kwamba watoto 2000 siku hizi wanaonekana wazee kwa sababu wameshindwa kujitunza, au wanawaonea tu watoto, ni neema ya Mungu haijawapitia kama unavyosema?
Mimi nadhani ni mabadiliko, of course, na vyakula navyo vinachangia, unajua. Sasa hivi vyakula vingi vimekuwa ni vyakula vile ambavyo sio, yani sio asili, unaona. Na kwa mfano unakula mayai ya kuku wa kisasa, unategemea nini? Yai la kuku wa kisasa linazalishwaje? Kwa hiyo yani ndio hivyo, watoto wanakuwa wanazeeka kabla wakati, kulingana na mavyakula haya ambayo yamekuwa sio ya asili, sio vyakula vya asili.
Okay. Sawa. Nadhani tunaenda kujifunza hapo kama wazazi, lakini pia kama watoto ambao tunakuwa kwa sasa. Mimi binafsi naomba nirejee tujikite hasa kwa kile kilichotukutanisha. Sanaa ndo iliyofanya tufike hapa. Sanaa ndo imefanya mimi nitoke nilikotoka kuja kukutana na wewe hapa. Napenda tumjuze kidogo mtazamaji kwamba unajihusisha na nini hasa, sanaa kwa upande gani hasa wewe?
Mimi ni mwigizaji.
Okay.
Yes.
Sawa. Wewe ni mwigizaji.
Ndio.
Safari yako ya uigizaji labda kwa ufupi sana ilianzia wapi na lini ulitambua kwamba unaweza kuigiza au kuna mtu alijua kuna kitu ndani yako?
Okay. Kabla ya hapa nilipofika kuigiza, mimi kwanza nilianza kuigiza nikiwa mdogo kanisani. Si unajua tuliokulia mazingira ya kanisani. Yes, maigizo yale ya kanisani nimeigiza. Baadaye baada ya kuanza shule sasa nikawa nimestop hivyo. Nimeenda hadi nimeingia kwenye ndoa. Sana sana imekuja kunitafuta BKG Bakega 2020. Ndio nilivyoanza kuingia kwenye majukwaa ya sanaa, tunaigiza igiza hadi hapa nilipofikia leo. Yes.
Tumekuzungumzia sana. Hii naomba inaweza ikawa personal kidogo, ni issue binafsi na una uhuru wa kuijibu ama kutoijibu. Maisha bana hajawahi kunyoka hata siku moja, haijalishi unaishi katika mazingira gani. Kila mmoja na kitabu chenye kurasa zake tofauti katika maisha yake.
Tukisema tufunue kurasa za dada Grace zinaweza zikawa nyingi tusimalize leo. Lakini kama mwanadamu, ni jambo gani hasa zito ama hata likawa jepesi la kufurahisha ama la huzuni ambalo hutoweza kulisahau kwenye maisha yako na lilikuacha na funzo gani?
Mimi kiukweli kitu ambacho sitakuja kusahau ni siku ambayo nimepata taarifa ya mwanangu kwamba kapata ajali. Mwanangu alikuwa anaishi Morogoro na baba yake, na mimi nilipigiwa simu nikaambiwa mtoto kapata ajali mbaya. Kwa hiyo ikabidi niondoke kutoka Ipinda kwenda Morogoro. Nikiwa njiani nikiwasiliana na babake ananiambia mtoto bado hali mbaya. Lakini alivyoona nimechanganyikiwa ikabidi nidanganye kwamba mtoto angalau sasa hivi ameamka anakula, lakini kiukweli mtoto alikufa pale pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwenye maisha yangu sitakuja kusahau. Na katika msiba wa mwanangu mimi nilikuwa na misiba hii miwili. Ina maana siku ambayo anafariki mwanangu ndo siku ambayo amefariki pia kiongozi wangu kipenzi, rais wa nchi John Pombe Magufuli. Kwa hiyo nilikuwa na misiba miwili.
Ise. Pole sana, pole sana. Ni ngumu kukumbuka maumivu, lakini yawezekana pia tukajifunza kupitia wewe. Huyo ni mtoto wangapi kwenye orodha ya watoto wako wanne?
Wanne.
Kwa last born ndo ameondoka. Aise, pole sana. Kwa vyovyote kupokea zile taarifa ni ngumu na siwezi kukuuliza ulijisikiaje. Ila ulikumbana nazo vipi kama unavyosema, hayati Dr. John Pombe Magufuli ameondoka siku moja na mwanao? Ilikuwa ngumu sana naamini kwa upande wako. Lakini ulikabiliana nalo vipi mpaka sasa tuko hapa?
Of course nimeshinda kuongea. Sikuwa na jinsi kwa sababu kila kitu hupangwa na Mungu. Sikuwa na jinsi, ilibidi nilipokee, japo ujue kuna vifo waga havisahauliki. Ni bora kile kifo ambacho mtu amekufa umemuuguza, lakini kifo cha ghafla, kwa mfano mtoto asubuhi umeongea naye, kaenda shule, karudi jioni anacheza na wenzake, katamani pipi, katoka kavuka barabara kaenda dukani kanunua pipi, anarudi anakutana na mauti. Kwa hiyo ni siwezi kusahau pia. Na pia kwa rais wangu hayati John Pombe Magufuli siwezi kusahau, kwa sababu wakati wa mwaka ule wa uchaguzi nilipigana sana kampeni. Kwenye kampeni, yani nilipigana, yani nilikuwa silali. Kwa hiyo ni rais ambaye nilikuwa nimemkubali, yani ni rais kipenzi. Yeah.
Ise.
Vifo vyote viwili mimi siwezi kuvisahau kwangu hadi leo. Hadi leo.
Ise kweli, msiba wa Dr. Magufuli ulikuwa ni sehemu ya msiba wetu sote. Kama ulivyosema, mambo yake mengi makubwa hayawezi kusahaulika mpaka sasa. Tuna kipi cha kujifunza kupitia vifo vyote viwili?
Yaani tujifunze kukubali kwanza. Hakuna binadamu anayepanga kwamba nimechoka kuishi. Siku ikifika imefika, na anayepanga ni Mungu. Kwa hiyo mapokeo, tujifunze kupokea, afu vile vile katika misiba Uwaga kuna vitu vingi sana vinaongelewa.
Ni kweli kwenye misiba mambo mengi yanazungumzwa. Upande wako pia yalikuwa ni mengi yaliyozungumzwa?
Ni mengi sana sana, ila siwezi kuyaweka wazi. Isipokuwa mimi niliyefiwa naamini Mungu alipanga.
Bakega ni watu wa namna gani?
Bakega ni ofisi ambayo ndio inashughulika na sanaa kwa ujumla, sanaa, muziki, sanaa, maigizo, muziki. Kuna studio ambayo inawakusanya wasanii chipukizi na kuwafundisha.
Okay. So tunaweza tukasema wewe ni mnufaika wa mkusanyiko wa vijana hao wanaopatikana hapo BKG.
Ndio.
Kipi kilikusukuma zaidi ama kipi unadhani mkurugenzi, kiongozi, mwalimu au mtu yoyote anayehusika na management pale alikiona kwako mpaka akasema yes, tunaweza tukafanya kazi pamoja? Walikwambia ni kipi hasa? Au rangi?
Hapana, sijajua, lakini ni vile tu mimi walinifuata wakanifanyisha zoezi. Sijui wenyewe walivutiwa na nini kwangu, lakini niliambiwa dada, jaribu sanaa, unaonekana unaweza. Kwa hiyo wakanifundisha hivyo hivyo hivyo, nikawa na mwelekeo, nadhani ndicho kilichowavutia.
Okay.
Yeah.
Ndoto yako kubwa kama mwanasanaa ni ipi hasa?
Kiukweli mimi natamani sana nitoke hapa nilipo niende level nyingine.
Okay.
Nisimame kwenye majukwaa makubwa. Natamani sana hivyo.
Moja kati ya changamoto kubwa sana ya baadhi ya watu ambao wanasimamia sanaa ama wanasimamia vipaji, wanasema kumanage mtoto wa kike, kumanage mwanamke ni changamoto kubwa sana kuliko kufanya kazi na mwanaume. Unadhani ni kipi hasa kinachosababisha tuwe na wanawake wachache sana kwenye sanaa, na wewe umejipanga vipi kwenye hili?
Mimi nadhani ni kuto kufanya sanaa kwa mazoea. Kwanza unatakiwa uheshimu yule aliyekusimamia, muheshimu kwanza. Mazoea yanaharibu sana, na wanawake wengi tunakuwaga na mazoea. Ukishakutana na mtu pengine hivi kiongozi wa kiume, yani yale mazoea yanaleta sijui niongee lugha gani.
Yoyote ya Kiswahili.
Yani mazoea yanaharibu tabia, unajua eh? Kuna mazoea yale, yani wanawake si tunapenda kuhisi vitu kwamba huyu mtu na tabia hiyo.
Okay. Changamoto gani kubwa ambayo umeshaikumbana nayo kwenye sanaa yako?
Mimi kiukweli kwa miaka niliyokuwa kwenye sanaa, hapana, kwa sababu ofisi
Au unalinda ugali?
hamna, hapana. Naiamini ofisi, naiamini sana viongozi. Viongozi wangu wako vizuri sana, na isitoshe ni watu ambao nimeanza nao chini, yani viongozi nilioanza nao kule hadi leo niko nao hao, tunachukuliana kama ndugu.
Kweli?
Ninapokuwa na shida nitaipeleka ofisini, ofisi itanielewa.
Okay.
Ndio.
Lakini mbona kuna kelele nyingi na changamoto nyingi sana ambazo watu nazisikia kwamba mnashindwa kufika mbali kwa sababu ofisi hizi hizi viongozi hawa hawa wanatumia sana madaraka yao, au ndo tunalinda brand bwana? Wewe hajawahi kukumbana na haya kweli?
Hapana, ninavyosema naiamini ofisi ni kwa sababu pale yani wakati changamoto zinapotokea, panapokuwa na changamoto lazima tukae tunajadili kwa pamoja. Hawajawahi kuwa binafsi kwamba uongozi ufanye mambo kiholela, lazima tushirikiane. Ujue kuwa kiongozi sio kwamba ndo unajua kila kitu. Unaweza usiwe kiongozi lakini ukawa na mchango mkubwa wa mawazo, Hivyo. Kwa hiyo vikao pia vinatusaidia sana kuijenga BKG.
Yawezekana kuna dada mwenye rangi, maono na mvuto kama wewe, anatamani kuwa kama wewe, anatamani kusogea ulipo, anatamani kuthubutu, lakini hofu yake kubwa ni haya ambayo yanazungumzwa kwamba mtoto wa kike utakutana na hili, utakutana na lile, utakutana na hili, mwisho wa siku anavunjika moyo hata asifike anapotamani. Kama dada yao Grace, hebu zungumza na kizazi cha sasa, zungumza na kina dada sasa, una kipi cha kuambia?
Asante. Kiukweli ukitaka ufike mbali usipende kusikia porojo porojo za mtaani. Mtafute mtu muhusika. Kwa mfano amesikia labda sikio ndio hii BKG iko na hivi na hivi sana, iko hivi na hivi. Ni vema sana kumtafuta mtu ambaye yupo pale na kumuuliza ili akupe mwongozo. Sisi wengine sisi tunaishi kwenye jamii, tunaishi maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo ni rahisi sana mtu kunifuata na kuniuliza, Daji, nasikia hivi na hivi na hivi, imekaaje? Namuelewesha. Kwa hiyo wasipende kusikia habari ambazo wanazivumisha watu ambao hawatoki ndani.
Okay.
Usisikie habari za nje, tafute mtu aliye ndani atakuelewesha.